وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Ahsanta, shukran, jazakallahu khairan wa barakallahu fik wa fataha Allahu alaik. Maashara almuslimin, sasa ni wakati wa kumkaribisha na kumwomba shekhe letu, ustadhi wetu, ustadhul asatidha, ambaye hapa mbele sote ni wanafunzi wake. Inshallah tumuomba afanye muhadhara huu atufaidishe. Alhamdulillah, tuna wakati wa kutosha, tuna jisaji moja na kwa sababu saa 2 kamili tunataka tuswali. Kwa hivyo inshallah tumuomba shekhe letu muhadhara uende mpaka saa 2 dakika 5 tufunge ili tuweze kuadhini na tuswali moja kwa moja inshallah. Tafadhali Sheikhana.
Chakula nitakula. Nafikiri ni chakula nitakula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. والصلاة والسلام على النبي الذي حذر أمته قائلا: وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام والحاضرون والمستمعون العظام، الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو إن فخموا. Nimebebeshwa jambo ambalo ni kubwa sana, kufanya muhadhara. Sisi tumezoea kutoa makhutba na siku hizi watu wote makhatibu. Ama muhadhara ukisoma na zile kanuni zake na namna zake, sisi sote ni ghairu muhadhirin, lakini ni kubeba majina.
Saa nyingine utaona magari yapita hapa imeandikwa sijui Kilifi raha. Hakuna raha unakokwenda wala hakina raha kile chombo, lakini limeandikwa hilo, sijui Garite raha, vitu namna hiyo. Na iko tafaul pia, saa nyingine kupiga fali mzuri, na kupiga fali ni katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuhibbu alfaala alhasan. Kwa hiyo ni jina tu kwamba muhadhiri yuko, lakini maana ya kuwa ni muhadhir hatuna, au mimi binafsi sina, lakini ile tafaul ni lazima tuifanyie kazi. Muhadhara huu ambao una unwani hii tulioisikia, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote sisi ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Unwani hii niliivumbua kitambo sana mimi, nikawahi kuizungumza katika mihadhara ya Konzi pale kwamba nitaandika kitabu yahmilu dhalika alkitabu hadha alunwan, kitabu kiwe jina lake ni unwani hii, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote sisi ni watu wa sunna. Kwa maana kwamba kuna watu fulani wao hili jina la ahli sunna huwa ni lao wao, na kula ambaye kwamba ni kinyume na wao yeye ni katika ahlul bid'ah. Huu ni waqi ambao kwamba sote tuujua kwamba kuna watu wajiita wao ni ahlus sunna, kinyume cha wao ni ahlul bid'ah. Je, ni kweli? Kwa hiyo tukaona iko haja sio kuzungumza, kuandika hasa kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Na kwa bahati nzuri uwezo wa kuandika tunao, maraja ya kurejelea lau tutataka kuandika maudhui haya tunayo, lakini ni kathratu dhuruf wal ashghal ndiyo ambayo kwamba imetuzuilia mpaka sasa. Tumefanya kitu kidogo, lakini nia ni kuendelea kimaandishi. Ama kufanya muhadhara kwa unwani hii leo itakuwa ni mara ya pili. Niliwahi kuwafanyia wanafunzi wangu katika Markazul Ikhlas muhadhara bihadha alunwan, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote sisi ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Hadha alunwan yataka maelezo makubwa sana, yataka ufafanuzi wa hali ya juu sana, na ndio tukasema muhadhara hatuufanyi sisi kwa haki yake, lakini tena ni majina tu. Na tukiingia kuufanya muhadhara kimuhadhara, basi itakuwa hatuna wakati wa kulifanya hilo kwa sura hiyo. Kwa hiyo kama hatutoupa muhadhara haki yake na zile namna zake, tusilaumiwe kwa sababu ni dhurufu. Na pia tukiyafanya marefu, kuna mahala muhimu sana tutashindwa ni kuzungumzia, kwa sababu alwaqtu muhaddad, wakati una mpaka maalumu, ukifika lazima tukome. Kulluna sunniyun, sote ni watu wa sunna. Aljumlatu alula min hadha alunwan. Wa kulluna bid'iyun, na sote ni watu wa bid'a. Aljumlatu athaniya, wa bihima yaktamil unwan hadhihi almuhadhara. Sunniyun ni jamaa ya sunniyun, na sunniyun ni nisba ila sunna. Hadha rajulun sunniyun, maana huyu ni mtu wa sunna. Hatuna haja kuelezea masala ya qawaid za nisba na nini. Sunnatun, utaona kuna te, mbona sunniyu te imekwenda wapi? Imekwenda sokoni Kongowea. Hatuna haja ya kuzungumza hizo kwa sababu yataka labda tu tuko madarasa na wanafunzi, lakini hapa na wakati wenyewe. Lakini sunniyun ni jamii ya sunniyun, Na sunniyun ni nisba ya as-sunna. Hadha rajulun sunniyun, maana ni nisba kwenye sunna. Na bid'iyuna nayo ni hivyo hivyo, ni jamii ambayo mufradi yake ni bid'iyun, na bid'iyun ye iliyoko ni ya unisba. Kwa tukamwambia hadha rajulun sunniyun, yani muttabi'un lisunna au wa hadha rajulun bid'iyun, maana amenasibishwa ila albid'a. Hii kwa ufupi ndiyo maana ya hii unwan, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Ikiwa sunni tumeelewa nini almuradu bidhalik, na albid'iyuna tumeelewa nini almuradu bidhalik. Sote ni watu wa sunna. Sunna ina misaha kubwa kabisa unaposoma katika kutubul fiqhi, unaposoma katika kutubul usul, utaona almisaha alkubra ambayo yazungumziwa sunna. Na bid'a nayo pia tukisoma katika kutub sharh za hadithi na vitabu vingine, utaona vile vile nayo bid'a yachukua misaha kubwa. Sasa kitu muhimu kwa talabatul ilmi ni kujua taarif ya kila kitu, na ni mahala ambapo mara nyingi sisi licha wanafunzi, sisi waalimu na mashekhe wengine twafeli sana katika taarifu, kukiarifisha kitu. Na ndio utaona mara nyingi twakimbilia hukumu kuifanya ndio taarifu, na haya tumeyazungumza sana. Saa nyingine mtu anapoulizwa nini riba, utamsema riba ni haramu. Sasa hiyo sio taarifu, hiyo ni hukumu. Unapoulizwa riba ni nini ukasema riba ni haramu, hiyo ni hukumu. Sisi tunataka taarifu, riba ni kitu kuwa kadhaa kuwa kadhaa kuwa kadhaa. Sasa ukishaleta taarifu, ima mtu mwenyewe tilqaiyan hukumu ataitoa, au utamwambia basi kitu chenye sura hii hukumu yake ni haramu. Nini maulid? Pengine kuwa asiyopenda maulid atakwambia maulidi ni bid'a. Sasa hiyo pia ni hukumu kwa mtazamo wako, lakini tupe taarifu. Maulidi ni watu kufanya kadhaa kufanya kadhaa kufanya kadhaa, hadha huwa taarif mathalan. Sasa ukishaleta ile taarifu, mtu ataelewa hukumu, au atakwambia au utamwambia. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kiko katika sura hii na ndio taarifu, basi kitu hicho hukumu yake ni kadhaa. Lakini sisi utaona mara nyingi hutapilia hukumu tukaifanya ndio taarifu, na hilo halikubaliki. Wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi. Al-Imam Al-Akhdari katika Sulam al-Munawraq fi ilmi al-mantiq katika babu taarifat asema wa indahum, na kwa wanazuoni wa ilmu al-mantiqi, min jumlati al-mardudi, katika zinazorejezwa zisokubaliwa, an tudkhala al-ahkamu fil hududi, ni hukumu kutiwa katika taarifu. Kwa hiyo iko dharura kujua nini sunna, iko taarifa kujua nini bid'a. Naam, kila kimoja kina taarifa yake na kina maelezo. Na talabatul ilmi, napenda kuashiria al-Imam al-Jurjani, mmoja katika wanazuoni wakubwa, ana kitabu amekipa jina Kitabu Taarifat. Kwa talibul ilmi humsaidia sana, ukisoma utajua taarif kitu kadhaa kitu kadhaa kitu kadhaa. Ameandika Kitabu Taarifat, ni kitabu kiko wala si kikubwa hivyo, labda ukaona ni mujalladat, ala hajmin saghir, kitabu kidogo, Kitabu Taarifat. Sunna tunapoisoma inda alfuqaha utaona wana maelezo yake, inda alusuliyun utaona kuna maelezo ya sunna. Fuqaha watakwambia sunna ni jambo ambalo kwamba liko chini ya faradhi, kinyume cha makruhu. Lakini usuliyuna watakupa maelezo yake. Sunna ni kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekifanya qaulan au fi'lan, lakini si kwa njia ya haya ni maelezo ambayo kwamba yako na mengi tutayapiga chenga kwa sababu ya kuchunga wakati.
Kulluna sunniyun, hii ni jumla ambayo kwamba la yakhtalifu fiha ithnani, watu wawili Waislamu wasomi wenye kuelewa dini yao sawa sawa hawatofautiani katika ukweli na usahihi wa jumla hii. Kwa hiyo kulluna sunniyun, sote sisi ni watu wa sunna, maana hakuna watu maalumu kuwa ni wa sunna wengine si wa sunna. Na bid'a nayo tunapoisoma vile vile tujue taarifu ni nini, na tuangalie ulama wameizungumzia nini bid'a, wameipa taarifa gani bid'a. Nakumbuka siku moja hapa Bondeni kuna bwana mmoja alikuwa mkali sana, yeye kila kitu bid'a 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 bid'a. Kuna bwana siku hiyo akamfuata akamwambia, shekhe, mimi nakusikia sana bid'a bid'a, hebu naomba unifahamishe nini bid'a. Yule bwana alokuwa akiimba saa zote kuhusu bid'a, aomba sasa aarifishe bid'a, asema jambo ambalo kwamba halikuwako wakati wa Mtume. Yule bwana alomuuliza akamwambia, wewe wakati wa Mtume ulikuwako? Wewe wakati wa Mtume ulikuwa? Angalia alivyoshindwa sasa. Ni jambo ambalo halikuwako wakati wa Mtume. Sasa yule muuliza, wewe kwani wakati wa Mtume ulikuwako? Asikuwako. Sasa wewe ndio bid'a ya kwanza basi. Wewe wakati wa Mtume hukuwako, na sasa ni dharura kujua bid'a ni nini. Bid'a ni jambo ambalo kwamba limezuliwa na jambo lile lenda kinyume na kawaidi za dini. Hata ile hadithi inayosoma sana, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, yangalie kwa makini, mwenye yoyote mwenye kuzua fi amrina hadha, katika dini yetu hii, jambo letu hii, shuraha tuambie ni dini, mwenye kuzua nini? Ma ambacho kwamba laisa minhu, si katika dini. Je, ikiwa ahdatha ma huwa minhu, ambacho cha kubaliana na dini, hii ni ahdatha ma laisa minhu. Fa idha ahdatha ma huwa minhu, jambo ambalo kwamba dini yakubaliana na jambo lile, itakuwaje hukumu yake? Halikuwako wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, alqurunu thalatha almufaddala, lakini dini haipingi lile jambo kwa sura ile. Tukiangalia qawaidu shar'i za kubaliana, halikuwako tu. Je, pia tunasema fahuwa raddun, tutalirejeza jambo lile? Hapa ndiyo utaona kama Imam Muhammad ibn Idris ibn Abbas Ash-Shafi'i, imamu wetu, yeye katika maneno aliyotaja al-Imam al-Baihaqi katika Manaqib ash-Shafi'i na sanadi yake, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema wa sanadu hadha sahih, sanadi yake ni sahihi. Al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i alokuwa katika karne ya pili, alizaliwa fi muntasafi al-qarni athani mwaka wa 150, muntasafi al-qarni athani. Akafa al-Imam Shafi'i fi awail al-qarni athalith mwaka wa 204, awail al-qarni athalith. Kwa hiyo uko katika zile zile al-usuru athalatha al-mufaddala. Al-Imam Shafi'i asema al-muhdathatu min al-umur larban, mambo yanapozuliwa yako sampuli mbili. Kalamu al-Imam Shafi'i, ma uhditha mimma yukhalifu kitaban au sunnatan au atharan au ijma'an fahadha huwa albid'atu dhalala. Jambo lilozuliwa likawa lenda kinyume na Qur'ani, lenda kinyume na sunna, lenda kinyume na ijma', hii ndiyo bid'a ya upotevu. Ama jambo lilozuliwa ambalo kwamba lam yukhalifi alquran wa lam yukhalifi sunna wa lam yukhalifi aljima', hili si madhmum, si bid'a ya upotevu. Alimamu Muhammad bin Idris ash-Shafi'i katika kitabu cha Alimamu al-Baihaqi ambayo amekipa jina Manaqib al-Imam ash-Shafi'i ameyazungumza haya, na Ibn Taymiyyah amesema haya maneno sanadi yake ni sanad ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kadhia ya bid'a ni kadhia kubwa sana, Na maneno kuhusu bid'a ni mengi, na ulama walioandika pia ni wengi katika maudhui haya. Hakuna haja kula mmoja tulete taarifa yake, hakuna haja kula kitabu kilichoandikwa tukitaja. Na walillahi alhamd, tumesoma vitabu vingi, si kimoja si viwili, alhamdulillah, tumesoma na tuzidi kusoma ili kumwangalia. Na kusoma kwetu hatusomi kwamba upande fulani usiusome, la, kadhia hiyo kama wewe unayo mimi sina. Nikipata kitabu cha shekhe yoyote nitamsoma kumwangalia asema nini, azungumzia nini. Usiniambie sababu sisi wengine ukuambia mashekhe fulani kwenye misikiti yetu usitajwe, vitabu vyao tusisome. Mimi nakwambia mashekhe hao kwenye misikiti yetu watatajwa na vitabu vyao tutasoma, ili tuwajue wanachokisema, ili tuwafahamu wanakuelekea. Bila kuwasoma hatutowajua, bila kuwasoma hatutowafahamu. Na hapa ndio kuna kaida ni yangu mimi, wala simlazimishi mtu. Mimi kimaumbile yangu sisemi kwamba Ansari Sunna kula lao ni baya na kula mashekhe wao ni wabaya. Mimi sina kaida hiyo. Pia sina kaida kwamba sisi watu wa tarika kula letu ni zuri na kula mashekhe wetu wanaosema ni 100%. La, kule kuna mujtahidun, waweza wakazungumza mwingine ni sawa, mwingine wakasema ukayaona. Na kwetu pia ni namna hiyo hiyo, kuna mashekhe watazungumza maneno utayaona ala ras wal ain, kuna wengine watazungumza utayaona haya hayamu mkulazimishana. Haya yote yako. Na ndiyo pia napenda kuwafahamisha kwamba huu muhadhara siufanyi kwamba labda nataka kufurahisha upande fulani na kuudhi upande fulani. La, nataka kuonyesha haki, nataka kuionyesha haki, sio kufurahisha upande fulani na kuudhi upande fulani, kuionyesha haki. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Walbatil batil bisarfi an-nadhar mimman kharaj walhaqqu haqq bisarfi an-nadhar mimman kharaj. Haki ni haki itoke mahala popote, na batil ni batil itoke upande wowote. Kadhia ya kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, maudhui sikuandaa sana sababu najua wakati hautoshi, wa ila ni kwamba naweza kufanya muhadhara hata masaa matatu, lakini tutachungana na kulingana na dhurufu zetu. Kulluna sunniyun, naona labda jumla hii tusiizungumze sana, au pia tuizungumze kwa wale ambao kwamba wao hujiona ndio watu wa sunna zaidi. Kuna watu wao huona au hujiita hasa kwamba wao ni ansaru sunna, na sitotumia jina ila hili tu, Ansaru sunna ndio jina ambalo nitakwenda nalo, na kule nikitaja ansaru sunna itakuwa wewe ushawaelewa ni kina nani ninaowakusudia. Ansaru sunna wao maana kujiita hivi ni kuitakidi kwamba wao ni wenye kunusuru sunna na wao ni sunna kwenda tu. Maana waliokuwa ni kinyume cha wao hawanusuru sunna na ni watu wa bid'a kwenda tu, ambao ni sisi tukiwa tutaitwa masufi, tukiwa tutaitwa tariqa. Wao kiitikadi zao ni kwamba sisi si ahlu sunna, ni ahlu nini? Ni ahlul bid'a. Wao ndio ahlu sunna, wao si ahlul bid'a. Lakini hii unwani itaonyesha uwazi na njia ambayo ni sahihi katika masala haya. Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Kila mmoja katika sisi hapa kuna sunna hufanya, ikiwa ni katika swala kuna sunna hufanya, ikiwa ni katika saumu kuna sunna hufanya, ikiwa sadaka sangine watoa, zote hizo ni sunna. Kwa nini kunyimwa jina hili wewe? Kwa nini kuwa wewe si katika ahlus sunna? Na sunna ukiwa wewe ni sunni, hakuna lazima kwamba ufanye haddun muayyan mpaka ziwe 10 zile sunna zako, na katika hizo 10 iwe kuna na sunna kadhaa, hapo ndio utakuwa ni ahlus sunna. Hakuna taarifa hiyo. Tusione kwamba sunna ni kufuga ndevu tu Au ni kuvaa kanzu fupi basi imekwisha. La, sunna ziko nyingi na sisi twafanya nyingi. Kwa nini kuwa sisi si ahlu sunna? Na bid'a ziko, na mushkili sio kwetu sisi. Sisi taban ni bid'iyun, tuna mambo ya bid'a tuyafanya, lakini ambayo kwamba la yukhalifu kitaban wala sunnatan wala atharan wala ijma'an, kama alivyotuambia Imamu Shafi'i. Ikiwa mambo namna hiyo, si hiyo si bid'a ya lalala, si bid'a ya upotevu hiyo. Sasa sisi twafanya mambo tabaan, lakini kwa sura hii tuliyozungumzia mambo yale, kwa sura hii ambayo kwamba tuwazungumzia, na wako ulama walioigawanya bid'a. Ule mwandishi wa Saudia na wala zala fi qaid alhaya, mwandishi wa Saudia la zala fi qaid alhaya, Dr. Abdul Ilah ibn Hussein Al-Arfaj, huyu ni Msaudi katika watu Ahsa, ameandika kitabu Mafhumu albid'a wa atharuhu fi iltirabi alfatawa almuasira. Msaudi ameandika kitabu yahmilu hadha alunwan, na awazungumzia mashekhe wa Saudia na kutuambia kwamba hawa mashekhe wetu na wenye kwenda kwa mashrabi yao wamegawanyika sehemu mbili. Kuna almulayiquna limaana albid'a, ambao kwamba ile bid'a wameifanya finyo. Maana kuifanya finyo kwamba la yahmilu illa hukman wahida, hukumu yake ni moja tu, nayo ni nini? Ni uharamu. Sababu Mtume atuambia wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Hukumu moja tu. Lakini Al-Arfaji huyu asema jami'ul ulama biittifaqin yaquluna au ya'maluna ala mabda'i taqsim al-bid'a imma bilisani al-maqal au bilisani al-hal. Wanawazuoni wote asema yeye, yaqulun au ya'malun, wakubali suala la kugawanyika bid'a, imma bilisani al-hal al-maqal, ima kwa ndimi zao wenye kukwambia kuna bid'a hasana na kuna bid'a sayyi'a, na wengine waliosema kwamba yanqasimu ila khamsati aqsam. Haya ni masala yako, na waliosema wamesema kwa dalili zao. Sasa imma bilisani alhal, ima ni kwa ulimi wa hali zao bilisani almaqal, au bilisani alhal, ama ni kwa lisanu alhal, kwamba ndimi hazikubali, lakini waqi' na zile hali ukiziangalia wao waishi na bid'a pia. Haya ni masala ambayo kwamba amezungumzia Sheikh Al-Arfaji katika kitabu chake hiki. Suala la kwamba kuna watu ni sunniyun na kwamba wao na bid'a kwao yachukua hukumu moja, hili ndilo suala ambalo tutalipigia mifano kwa sababu ya kuuchunga wakati. Wale wanaojiita ni ahlus sunna, sisi tuambia kulluna sunniyun, lakini nyinyi sasa kutaka muweni nyinyi tu, maana yake nyinyi hamna uzushi, maana yake nyinyi kula mnalolifanya ndilo la Mtumi. Sasa hebu tuchukue mifano na madhiji, na mifano ni mingi, na kitabu nilichokutajia ukikipata basi kama kuna vitabu vingi vilivyoizungumzia bid'a, hebu kisome na hicho Mafhumu albid'a wa atharuhu fi iltirabi alfatawa almuasira. Hebu jaribu kukitafuta cha huwa Dr. Abdul Ilah bin Hussein Al-Arfaji, ukisome kwa makini, na ni Msaudi sasa, ni mwanachuoni wa Saudia. Wa sahibu albayt adra billadhi fihi, wa nyumbani ayua zaidi alio ndani ya nyumba. Wanaojiita kwamba ni sunniyun, maana yake ni kwamba wao hawako katika bid'a. Kuna masala nitaka kuyazungumza matano. Suala la kwanza tutuangalie katika salatul jumaa. Suala la pili tuangalie katika haflatul a'ras. Suala la pili tuangalie katika al-ahadithu dhaifa. Suala lingine tuangalie katika masala Kitabullahi wa sunnati, na hadithi nyingine kitabullahi wa itrati. Ni maudhui hassas, ni maudhui muhimu sana tuyafahamu. Wanaojiita sunniyun, lakini sisi tukataa, tusema kulluna sunniyun. Wao kwa hali ilivyo na waqi ulivyo na mtazamo tunaona wana bid'a tena la maajabu. Sasa bid'a zao sangine ni fi sulbil ibada, ndani ya ibada. Sisi tusoma maulidi ambayo ni bid'a, lakini hatuwasomi ndani ya swala, tusoma na vingine wanavyofanya. Lakini wao ambao kwamba wajiita sunniyun au ansaru sunna, utaona mambo mengine huyazua fi sulbil ibada, ndani ya ibada. Salatul Jumaa, hatuna haja tueleze shawahid za kwamba ni wajib au ni faradhi, kila mmoja aelewa kwa madhahibi yote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikhutubu khutuba za juma zote kwa lugha moja tu, lugha ya Kiarabu. Na khutuba za Mtume zimegawanyika kwenye sehemu mbili. Unaposoma utaona khutuba za Mtume ulama wamezigawanya kwenye sampuli mbili. Kuna al-khutabu ratibatu wal-khutabu al-aridha. Kuna khutba ratiba kama khutba za juma zile za mkula, al-khutabu ar-ratibatu. Khutba zaidi zaitu al-khutabu ar-ratiba. Kula idi kuna khutba, kula juma kuna khutba. Al-khutabu ar-ratiba zaitwa zile. Sangine hutokea dhurufu, hutokea hali fulani ikampelekea Mtume azungumze. Sasa ile kwa kuwa siada ni dhuruf au ni hali fulani imejitokeza, ulama watuambia hizo tu al-khutub al-aridha, hizo ziko al-khutabu ratibatu wal-khutabu al-aridha. Ukisoma zile khutabi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, khutba ya juma ni katika al-khutabu ar-ratiba. Kila juma Mtume akitoa khutba, haikutokea Mtume kutoa khutba ya juma kwa lugha nyingine. Ilipokuja ahdul khulafa, haikutokea khutba ya juma kutolewa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Ilipofutahiwa miji ya Kifursi na maeneo mengine, haikutokea kuambiwa Mafursi sasa khutba ya juma toeni kwa lugha yenu. Waliitoa lugha ya Kiarabu na wakajitahidi mpaka ikawa ni maajabu wale Mafursi. Majua kama maimamu wa hadithi wakubwa wakubwa wote ni Mafursi. Maimamu wa hadithi, Alimamu al-Bukhari ni Mfursi, Alimamu Muslim fihi kalam, kuna maneno. Wengine wanasema Alimamu Muslim pia ni Mfursi, sababu ni Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi. Sasa al-Qushairi, Bani Qushaira ni Banu Qushaira kwa kuwa ndio waliomzaa au ni Bani Qushaira walaan? Hayo pia yako. Na ndio siku moja mimi nilimsikia almarhum al-Allama al-Ustadh Harith Konzi pale akisema al-Imamu Muslim ni Mfursi, nikastaajabu. Al-Imamu Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim ni Mfursi. Namsikia Ustadh Harith akizungumza. Nilipokwenda kupekua pekua nikaona kwamba kuna khilafu, wengine wasema ni Mfursi, ile al-Qushairi ni walaa, wengine wasema ni Marabu, ile al-Qushairi ni intimaa katika Bani Qushaira. Sasa al-Imamu Muslim kuna ikhtilafu, ni Marabu au ni Mfursi, lakini al-Imamu al-Bukhari ni Mfursi, al-Imamu Abu Dauda ni Mfursi, al-Imamu Tirmidhi ni Mfursi, al-Imam An-Nasa'i ni Mfursi, al-Imam Ibn Majah, wote ni Wafursi hao. Na ndio ukisoma katika mukaddima ya Ibn Khaldun, Ibn Khaldun Abdurrahman ni mwanachuoni wa Yemen, ndio asili yake, lakini ana kitabu chake mukaddima katika zitabu ambazo kwamba twahimizwa sana katika zile mukaddima kuzisoma. Moja ni hii mukaddima ya al-Imam Ibn Khaldun. Yeye asema wanawazuoni wa Kifursi katika kuutumikia Uislamu wamefanya kazi kubwa zaidi. Na tosheka na hao aimmatul hadith niliokutajia, na wote asili yao ni Mafursi, pamoja na ikhtilafu kwa nani? Kwa al-Imamu Muslim, lakini al-Imamu al-Bukhari, al-Imam Abu Daud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i, Ibn Majah. Mwenyewe. Songeza.
Mwenye mlitufundisha adabu ndio tusomeshe sisi. Kwa hiyo hata ulipoingia katika miji ya Kifurusi Uislamu, wale hawakutoa hutuba kwa lugha ya Kifursi. Lakini leo katika wakati tunaishi nao, hutuba za Juma hawa wanajiita Ansari Sunna huzitoa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wajihi gani? Juma ni ibada, Juma ni sala, na hutuba ya Juma ni lazima, la tasihu aljum'atu illa biha. Kwa nini iwe tuna chaguo na sisi twajiita Ansari Sunna tusende moja kwa moja? Tukitoa ila yoyote haitofanya kazi, na kama sisi tuweza kutoa ila, basi sio nyinyi tu, hata na sisi pia ila tuweza tukatoa. Mataka ila zenu tu ziwe ni sahiha, lakini ila zetu ziwe ni ghairu sahiha. Hapa nakumbuka kisa nimekisoma, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen siku moja aliulizwa, mbona mwapinga maulidi ya Mtumi lakini kila mwaka Saudia kuna usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wiki nzima afurahikiwa, kukatolewa mazawadi, kukatolewa Mtume siku moja, lakini huyu wamfurahikia. Wajua alijibu nini Sheikh Uthaymeen? Alisema sisi kwanza lile hatukulifanya ni dini, kisha kuna tashihu almafahim, kuna watu wamemfahamu majongo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwa hiyo tufanye usbuu Sheikh kusahihisha mafahimu yao, kuwaweka sawa. Sasa ikiwa watu wamemfahamu jongo huyo, mwafanya wiki nzima ili tashihu almafahim, Mtume atakatufanya mwaka mzima kwa hilo hilo la tashihu almafahim, kwa sababu kama mtu ataishi bila kumjua Mtume atakwenda motoni tu. Lakini ukiishi kama humjui Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na sote hapa hatumjui ni Muhammad ibn alizaliwa lini, alikufa lini, mama yake na hatumjui, wala tusipomjua hatuna madhambi. Lakini watu tusimamisha hafalat kwa tashihu almafahimu, nafsu illa allati dhakartumuha. Nyinyi mwatuambia sisi tumepotea, lakini huko makubali kwa sababu tashihu almafahim, watu kufahamishwa Sheikh. Kwani huyo Sheikh usipomjua, akimjua haya majongo watakuwa wameharibu nini katika imani zao? Sasa kadhia kama hii tuiangalie kwa makini. Kwa nini kuwa hutuba za Juma zatolewa kwa lugha ambayo sio ya Mtume, sio ya al-Khulafa ar-Rashidun, sio katika al-usur al-qurun al-thalatha al-mufaddala? Watatujibu nini? Na Ansari Sunna itakuwa iko wapi ndani ya ibada? Sababu Juma ni ibada, iwe lugha sio ya ibada, tutakuwa tuna mwelekeo gani? Hii ni kadhia tuiangalie ya wanaojiita Ansaru Sunna, lakini kulluna sunniyun, sote sisi ni watu wa sunna, sio jina la watu maalumu, kulluna sunniyun. Kuna nukta nyingine vile vile tuangalie ambayo ni salatu tarawih, na ni ibada nayo vile vile. Taban salatu tarawih tunahaja kuelezea kuthubutu kwake, ilikuwaje, Mtume aliswali siku ngapi msikitini kisha asitoke, hayo yote yafahamishwa Ramadhani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawih. Baada ya Mtume ikaendelea salatu tarawih. Sasa ziwe rakaa 8, ziwe rakaa 20, liyakun ma yakun. Lakini kwa nini kwamba mwapigania rakaa 8 na mwatwambia ndizo alizoswali Mtume, lakini hampiganii alichokuwa akisoma Mtume katika rakaa 8? Sunnatun wa bid'atun fi anin wahid. Twasali rakaa 8 sababu imethubutu kwa Nana Aisha. Taba hiyo hadithi hata sisi tuijua, si kwamba labda mmeisoma nyinyi tu, lakini hadithi ya Nana Aisha inavyosema hizo rakaa 8, yusalli arba'a fala tasal an tulihinna wa husnihinna, usali 4 usiulize uzuri wake na urefu wake, kisha usali 4 usiulize uzuri wake na urefu wake. Na ukaangalia alichokuwa akisoma walivyotaja wanaozuoni akiwemo Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen katika Fathu Dhil Jalal wal Ikram, sherehe yake Bulughul Maram, tumekisoma suratul Baqara, akisoma suratul Nisa, akisoma surat Al-Imran. Sisi tusoma juzu, kadhia hii ya juzu kwanza, kwamba kila siku tusoma juzu moja. Hii kadhia hii nayo ni sunna ya nani? Sunnatu man? Kwa hiyo tuna rakaa 8 tupigania kwamba ni sunna.
Kwa nini basi hatupiganii na kilichokuwa kikisomwa? Tena la maajabu sengine utaona hao raka 8 huja kwenye hizi tarawih za qul wallahu, ikifika raka 8 hao wakatoka. Lillahi darrukum ya ahla sunna, ya ansara sunna, lillahi darrukum. Hakadha takunu sunna. Kwa hiyo utaona kadhia tukenda sana, sio kwamba kuna ansaru sunna. Kuna kifungu hapa ndio mtanielewa vizuri, kifungu hicho tutakiweka wazi zaidi. Kwa hiyo ziwe ni raka 8, ziwe ni raka 20. Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni alipoandika Al-Hadiyu An-Nabawi Sahih kuelezea fi salati tarawih, kuna kifungu muhimu sana katika alivyoandika, akasema qudwatuna al-haramani sharifani, qudwa yetu sisi ni Maka na Madina. Maka na Madina mpaka leo swali wa 20. Hilo halina mushkil. Labda wale hawajaelewa hadithi hizi, hawajaelewa waqi huu, lakini mpaka leo Maka na Madina uswali wa raka 20, qudwatuna alharamani sharifan. Sasa tupigania 8 kwamba ndiyo sunna, lakini mbona kisomo sicho? Kusoma juzu kila siku sio na Mtume aliofanya, wala sio masahaba alivyoswali. Sasa hapa tupigania sunna, hapa tuweka bid'a. Kadhaa hizi tuziangalie sana. Na natazungumza kwa haraka haraka kama nilivyoambia kwamba wakati ndio huwa hautotosha. Kuna haflatul aras, hafla katika maharusi. Katika hafla za harusi kuna ithbatu ma lam yathbut wa tarku ma huwa thabit. Kuna kulithubutisha kwa hao ansari sunna ambalo halikuthubutu na kuna kuliacha ambalo limethubutu. Ithbatu ma lam yathbut wa tark ma huwa thabit, kulithubutisha ambalo halikuthubutu na kuliacha ambalo limethubutu. Kwa sherehe kwa ufupi ni kwamba ithbatu ma lam yathbut, hafla zafunguliwa kwa kusoma Qur'an. Hili sote sitolielewa. Hafla za harusi na nyingine za mikutano nana zafunguliwa bitilawati alquran. Sasa limethubutu kwa nani hili? Kwamba hafla za harusi, hakuna harusi bora katika dunia kama ya Mtume kumwona na Khadija. Pengine wataniambia lakini ilikuwa Qur'an haijaanza kuteremshwa. Ana ma'ak jamban bijamb. Hakuna harusi inayofuatia kwa bora kama Sayyidina Ali kumwona na Fatima. Masahaba nani aliyopangwa ni Mtume asome Qur'ani? Au ilikuwa makamati hawazielewi masahaba? Kuna sika, kuna bayati, kuna nahawandi, kuna ilikuwa labda la yaarifuna maqamati al-aswat. Nani aliyopangwa asome Qur'ani? Sasa la maajabu zaidi, sasa Malindi kuna Qur'ani ya kuanza hafla ya harusi, kuna Qur'ani ya kumaliza hafla ya harusi. Sijui kama zimeondoka, lakini tumezishuhudia mara nyingi. Mara nyingi tumealikwa, tumekwenda, jamani, haya sasa shughuli itaka kuanza, tutulieni kwa somo Qur'ani. Kukimaliza na hutuba zile na kugawanywa halua, jamani, haya sasa tumemaliza, tusoma Qur'ani ya kufunga. Bid'atun fi bid'ati. Pengine wengine wakiambia kwamba lakini ustadhi, hii Qur'ani bana. Ala, kumbe mambo namna hiyo, basi na sisi tusome maulidi, hizi ni swala za Mtume bwana. Sienda namna hiyo, ndio dalili hiyo. Wa adamu dalil laysa bidalil. Hii ni Qur'ani bwana, na sisi tunakwambia na hizi ni swala za Mtume bwana. Sisi tumekuwa sambamba. Kwa hiyo hii ni kadhia ambayo kwamba tuangalie. Nitataja vitu kwa haraka haraka tu. Katika harusi ithbatu ma lam yathbut ni kama hilo, husoma Qur'ani. Ahlus sunna ilikuwa wasisome Qur'ani kwa sababu haikuthubutu kusoma Qur'ani katika harusi za Mtume sallallahu alayhi wasallama na za masahaba. Ithbatu ma lam yathbut. Kisha kuna tarku ma huwa thabitun, kuliacha ambalo limethubutu, nalo ni nini? Ni twari katika harusi. Twari katika harusi limethubutu. Twari katika harusi limethubutu. Tena si kuthubutu tu, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amelithubutisha twari la wanaume katika harusi kuwa ni bora kuliko la wanawake. Kwanza kulikubali twari, kisha liwe ni la wanaume katika harusi. Yako wapi hayo? Naam, katika Ash-Sharh Al-Mumti' Ash-Sharh al-Mumti' juzuu ya 5 katika kitabu Nikah, ambayo ni sherehe ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Na huyu mwanachuoni wa Saudia, mimi kwa bahati nilimuona, nikasikiliza darasa lake, nikamkuana na yeye, nikamsikiliza kwa makini, nikamuuliza suala. Kwa hiyo Sheikh Al-Uthaymeen asema hivi katika Sharh al-Mumti' kitabu Nikah, nimekutajia mujallad khamis, pengine labda saa nyingine utafautiana zile mujalladat, lakini wewe nenda katika kitabu Nikah, sikiliza maneno yake bila harufu wahid. Asema wa i'lanu nikahi bidufufi rijal ablagh min i'lanihi bidufufi nisa. Ndoa kuitangaza kwa twari la wanaume ni bora kuliko kuitangaza kwa twari la wanawake. Aendelea katika maneno yake, wa i'lanu nikah bidufufi rijal ablaghu min i'lanihi bidufufi nisa lianna an-nisaa idha daffafna daffafna fi makanin mughlaq, sababu wanawake wakipiga matari itabidi kwenye stara wajistiri, wamejifunga funga. Sasa ile hikma ya kutangazwa haitopatikana kwa twari la wanawake. Amma rijal fa innahum yudaffifun fi makanin baris fahuwa ablaghu fil i'lan. Wanaume wakipiga hupiga mahala wazi, hilo ndio ablagha katika kuitangaza ndoa. Ni maneno ya nani? Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin katika Ash-Sharh al-Mumti. Kwanza kulikubali tari na kupigwa ni kina nani? Wanaume. Siku moja bondeni hapo kuna bwana tuzungumza, anaambia ustadhi, lakini sisi bwana tupinge matari. Hamwapinga nini? Kupigwa ni wanaume, si ndio tukubali? Mimi nikamwambia, kwani nyinyi upande wenu wanawake hakuna? Ah, wako. Basi wapeni wapige ili suna isipotee. Kimya. Kama sisi tufanya makosa kuwapiga wanaume kwa mtazamo wako, nyinyi kumbe upande wenu na wanawake wako. Sasa kwa nini hii sunna tuifishe? Tuwape wanawake wapige matari, sunna hii isipotee. Na maneno ndio haya aliyosema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika Sharh al-Mumti'. Sio yeye tu au sio Sharh al-Mumti' peke yake, kuna kitabu kingine Talabatul Ilmi, kama mimi nawahusia tufanye bidii tukipate, chaitwa Al-Ijaz fi ma ikhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn al-Uthaymin wa Ibn Baz. Hadha alkitabu yaqa fi mujallatayn. Al-Ijaz, Dr. Nasir Al-Buraik ndo aliandika kitabu hicho, na tunacho sisi na tukisoma kuangalia Uthaymeen na Ibn Baz na Albani katika masaili waliotofautiana kadha wa kadha. Al-Mujalladu Thani mwisho ameandika masailu mutanawwi'a, akaanza kwa masala ya tari na kupigwa ni wanaume. Masala ya tari na kupigwa ni wanaume. Akaandika maneno ya Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen huyu katika Al-Ijaz, yaleni katika Sharh al-Mumti', haya katika Al-Ijaz akasema wayajuzu darbu ad-dufuf fi al-urs ala ar-rijal lirijali wan-nisa ala haddin sawa. Katika harusi twari lipigwe ni wanaume ufaa, likipigwa ni wanawake sawa, ala haddin sawa, ni sawa sawa. Kwa hiyo wanaume, Sheikh Uthaymeen atuambia wapige twari kwenye harusi ala haddin sawa, wanaume wakipiga, wanawake wakipiga. Na umeona likipigwa ni wanaume ni ablagh katika Sharhul Mumti'. Sasa hii ni tarku ma huwa thabit. Twari limethubutu kwenye harusi, halipigwi twari. Sasa hii ndo tarku ma huwa thabit wa fi'lu ma lam yathbut. Twasoma Qur'ani haikuthubutu kwenye harusi, tuache kupiga twari. Twari limethubutu kwenye harusi. Harusi ni sherehe, harusi ni furaha. Na nimekutajia vitabu viwili na vyote ni vya Saudia. Nenda ukaangalia. Sikutaja Al-Habib Umar wala Al-Habib Al-Jufri, la, nimekutajia ulamaul mamlaka. Na kama labda una mushkili wa vitabu, njoo mimi nitakupa vitabu hivi uangalie masala hayo. Tuingie katika masala mengine ambayo ni al-amalu bil ahadithi al-dhaifa. Kadhia hii ndugu zetu wanaojiita Ansaru Sunna, wao wasema ukitaka kuwajua ahlul bid'ah, alama yao kubwa katika alama alizonazo ni kutumia hadithi dhaifu.
Na kwenye maandishi tumeonyesha mukararati zao katika baadhi ya sehemu yanasomeshwa, wameandika ni kina nani wanaotumia hadithi dhaifu ambao ni sufia, ni ahlu tariqa. Sisi tuambiwa hiyo ndiyo alama yetu, lakini waqi sio hivyo, waqi kabisa sio hivyo. Sisi tutatumia hadithi dhaifu kwa njia zake, na hata wao pia hutumia hadithi dhaifu kwa njia zake. Usitumie hadithi dhaifu. Nikupe mfano kwa haraka haraka kwa kuuchunga wakati wetu na haya maneno kule yanavyokwenda, lakini mwenye wangu, mwalimu wangu, mzee wangu, mlezi wangu yuko hapa, tutamwomba atilie taaliq na kurekebisha. Sitofika pale nilipoambiwa kwa sababu namwona mzee yuko hapa, mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu. Suala la al-ahadithu dhaifa, talabatul ilm ambao ni kama mimi, sote ni talabatul ilm. Sio ukweli kwamba sisi asufia au ahlu tariqa ndio tunatumia hadithi dhaifu, si kweli kabisa. Lakini utalijua hili kama wasoma. Kama husomi wewe utakubali, walallalin, utaitikia amin. Tukupe mfano, Al-Imam al-Bukhari ameandika sahiha yake hadithi karibu 1700 ameandika, lakini Al-Imam al-Bukhari hakuandika sahihi peke yake, ana na vitabu vingine. Al-Imam Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi ameiandika sahihi yake, lakini ana na vitabu vingine. Kuna mmoja amevihesabu zaidi ya 20 vitabu vingine Al-Imam Muslim alivyoandika. Al-Imam al-Bukhari kama hakutaja hadithi sahihi dhaifu, itakuwa ni katika sahihi. Al-Imam Muslim kama hakutaja hadithi dhaifu, itakuwa ni katika sahihi. Lakini ukienda katika vitabu vyao vingine, wewe isome Al-Adab al-Mufrad. Al-Adab al-Mufrad ya Al-Imam al-Bukhari kuna ahadithi dhaifu kadha wa kadha. At-Tarikh al-Kabir ya Al-Imam al-Bukhari kuna hadithi dhaifu kadha wa kadha. Kwa hiyo utaona hao maimamu wametumia hadithi dhaifu. Suala litakuja, Bukhari kama ametumia hadithi dhaifu katika Al-Adab al-Mufrad na katika vitabu vingine, sasa ni wenu au ni wetu? Kadhia kama hii na ni kadhia ya kiilmu. As-Sunanul Arba zote, As-Sunanul Arba zote utaona ndani kuna ahadithi dhaifa. As-Sunanul Arba, Sunan Abi Daud, Sunan At-Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, zote ndani kuna ahadithi dhaifa. Na kulijua hili kwa haraka haraka, msome Albani amezichambua hizi, kuzitoa dhaifu, kubakisha sahihi. Sasa kama amezitoa dhaifu ni kwamba zilikuwako. Ingelikuwa hakuna, mbona hajatuambia dhaifu sahih al-Bukhari, lakini kuna dhaifu Tirmidhi, dhaifu nani? Ni maana zilikuwako dhaifu. Sasa wale kama waliandika katika Sunan ahadithu dhaifa, sasa ni upande huu, ni upande huu watu wale. Al-Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad yake ambayo ina hadithi zaidi ya 40,000. Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal ina hadithi karibu 40,000 hadith ma'al mukarrar. Kuna hadithi karibu 10,000 zimekaririka. Wenyewe wakwambia zikiondoshwa al-mukarrar hubakia karibu hadithi 30,000. Na kuna 18 musnada, musnad Aisha, musnad Abi Huraira, musnad bin Umar. Lakini musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal ndani kuna ahadithu dhaifa, bali wengine wameendelea. Mmoja na Sheikh Al-Allama Abdul Fattah Abu Ghudda asema bali kuna ahadithi mpaka maudhui katika musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini wengine wakatetea kwamba zile ahadithi maudhua katika musnad al-Imam Ahmad hazikuandikwa ni Imam Ahmad, ni ziadat ambazo kwamba ameziandika kijana chake Abdullah ibn Imam Ahmad. Imam Ahmad alikuwa na Saleh kijana chake cha kwanza, na yeye akioa alikuwa umri wake miaka 40 al-Imam Ahmad. Lakini Saleh hakutangaa sana, Abdullah ndio aliotangaa sana. Wasema zile ziadat alizoziweka Abdullah katika musnad babake ndio kumepatikana nyingine zikawa ni dhaifu. Almuhimu ni kwamba hadithi dhaifu ziko katika musnad ya al-Imam Ahmad. Ibn Taymiyyah na yeye pia hakusalimika, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, wote wametumia hadithi dhaifu wote. Nina kitabu hapo kwa njia mfano tu, At-Tanbihat al-Mardhiya, katika ahadithi, katika inda Sheikhain Ibn al-Qayyim wa Ibn Taymiyyah ni mfano hadithi dhaifu zilizotolewa katika vitabu vyao. Ili tuseme mbali sana, Al-Imam Ibn Taymiyyah ana kitabu chaitwa Al-Kalimu At-Tayyib. Al-Kalimu At-Tayyib ameisherehe mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, sherehe yake kaita Al-Wabilu As-Sayyib min Al-Kalimi At-Tayyib. Albani hakuisalimisha na hii hiyo Al-Kalimu At-Tayyib, na ni kitabu kidogo, si kikubwa sana, lakini Albani amekifuatilia akatuandikia Sahihu Al-Kalimi At-Tayyib, yani akazichuja sahihi, maana zile nyingine ni dhaifu. Sasa kitabu ni cha nani? Cha Ibn Taymiyyah. Kumbe ameandika na dhaifu pia, ameandika ahadithu dhaifa Ibn Taymiyyah. Ni masala marefu. Kwa hiyo si kweli kwamba labda sisi alama yetu ni kutumia hadithi. Maimamu wametumia hadithi dhaifu, kwamba ahli sunna wao ansari sunna wao ndio wa hadithi sahihi tu. Ibn Taymiyyah ametumia hadithi dhaifa. Ibn al-Qayyim katika vitabu kadha wa kadha ametumia hadithi dhaifa, Ahkamu Tamanni al-Maut ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Suleiman bin Ali ametumia hadithi dhaifa, pamoja na kuwa siku moja tuko Maka tukaona vijitabu kutaibat zimeandikwa kwamba Ahkamu Tamanni al-Maut si ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, lakini haya iwe si yake katika vitabu vingine. Kwanza Albani ilikuwa hamkubali Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Albani hamkubali, asema Sheikh Muhammad bin Wahhab hakuwa na ujuzi katika hadithi, hatafautishi baina ya hadithi dhaifu na sahihi, maneno namna hii na vitabu tunavyo, lakini ni kadhaya ndefu, hatuwezi kwenda mbali hizo katika kuzizungumzia. Nukta yangu ya mwisho ili tupate taaliq na tashih ya mzee wetu ni wanaojiita Ansari Sunna wana hadithi ambayo ndio wanaoisoma katika munasabati, katika mahafil, katika majame, katika taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati. Hadithi hii ndio tunayoisikia, mimi sijasikia nyingine, ni hii tu, na hadithi hii ni dhaifu. Kitab Allahi wa sunnati, Kitab Allahi wa sunnati. Sheikh Hassan As-Said Hassan bin Ali As-Saggaf aliulizwa kuhusu hadithi hii, na As-Saggaf kama tunavyomjua ndio alionyamazisha Al-Albani mpaka zikapatikana taraju Al-Allama Al-Albani. Iko taraju Al-Allama Albani fi mujalladain, kama huna njoo Markazul Ikhlas nitakuonyesha taraju ahadithi karibu 700 alizotaraja, na sababu ni Saggaf kumfuatilia katika tanaqulat mpaka akakiri kwamba kweli nimekosa hapo, kweli hapo nimekosa, kweli nimesahihisha hiyo ni dhaifu, kweli nimedhoofisha hiyo si dhaifu ni sahihi au ni hasan. Iko taraju al-Allama al-Albani imeandikwa fi mujalladain. Sasa Hasan bin Ali as-Saggaf asema hadithi kitab Allahi wa sunnati ni dhaifun matnan wa sanada, ni dhaifu kimatini na ni dhaifu kisanad, na akaitaja kupitia katika al-Mustadrak ya al-Imam al-Hakim hadithi hii kwa sanadi ambayo kwamba ndani yake kuna Ibn Abi Uwais wa abuhu, Ibn Abi Uwais wa abuhu, watu wawili hao, kijana cha Abu Uwais, Ibn Abi Uwais wa abuhu na babake, na Ibn Abi Uwais jina lake ni Ismail. Masala ya kisanad na kuonyesha kwa nini amesema ni dhaifu. Ibn Abi Uwais wa abuhu au Abu Uwais wa ibnuhu, sema unavyotaka. Ukisema Abu Uwais wa ibnuhu, Ibn Abi Uwais wa abuhu, asema watu wawili hawa katika sanadi hii kitabu Allahi wa sunnati wako katika sanadi yake, na lazima hadithi kusihi na kutosihi ni sanad. Al-Imam Abdullah bin Mubarak atuambia al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Isnadi katika dini, lao ingelikuwa hakuna isnad kula mwangi alisema takalo. Yeye Albani akisahihisha amesahihisha kwa isnad wale watu, akifanya tahsini ni kwa isnad, akifanya tadhaifu ni kwa isnad, lakini pia nyingine alikosea na akakubali, ndio ikaandikwa tarajo hadithi karibu 1700. Sasa Ibn Abi Uwais huyu wa abuhu Al-Imamu Yahya ibn Ma'in ambaye ni imamu mkubwa katika ilmu al-jarh wa ta'dil asema hivi, Ibn Abi Uwais wa abuhu dhaifani, hawa ni madhaifu. Ibn Abi Uwais wa abuhu dhaifani, hawa ni madhaifu. Akasema tena alimamu Yahya ibn Ma'in, Abu Uwais wa ibnuhu yasriqani alhaditha. Hon imamu fi ilmi aljarh wa at-ta'dil, kwamba hawa yasriqani alhaditha. Akazungumza mmoja katika ulama kumhusu huyu kijana cha Abu Uwais ambaye ni Ismail, asema rubbama kuntu adau alhaditha li ahli almadinata idha ikhtalafu fi shay'in fima bainahum. Sangine ilikuwa watu nikiwekewa hadithi watu wa Madina kama wametofautiana wao kwa wao, huwatungia hadithi mimi. Sasa mtu ambaye kwamba yuko katika sanadi ya kitabu Allahi wa sunnati ni huyu Ibn Abi Uwais wa abu. Amewazungumzia kwa uzuri Hasan bin Ali As-Sagaf, na akasema wa inna sanadan fihi hadhani ar-rajulani la yasihhu hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Hadithi ambayo kwamba katika sanadi kuna Ibn Abi Uwais wa abu, na wanaozuoni walivyozungumzia kina Imamu An-Nasai na wengine, haisihi mpaka ngamia labda aweze kuingia katika tundu wa sindano. Sasa hadithi hii ndio iliyoshikwa sana ni ndugu zetu wao, wasiotaka hadithi dhaifu, hadithi waliokuwa nayo ni hii tu. Lakini mbona hadithi ambayo iko katika Sahih al-Imam Muslim ya Sayyiduna Zaid ibn Arqam hawaizungumzi? Mimi sijasikia hata siku moja, sijui labda nyinyi kama mmebahatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama alipotoka katika Hijjatul Wadaa, bima'in yud'a Ghadir Khum, mahala ambapo kwamba inaitwa Ghadir Khum. Mtume aliposimama na kusimamisha wale waliokuwa nao, alizungumza mengi, lakini katika waliozungumza akamwambia, ala ayuhan nas innama ana bashar yushiku an ya'tiya rasulu rabbi faujib wa inni tarikun fikum thaqalain ahaduhuma kitabullah fakhudhu bikitabillah wastamsiku bihi wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Hadha alhadith fi sahih Muslim an Sayyidina Zaid bin Arqam. Mtume aliposimama Ghadir Khum alizungumza aliozungumza, akawaambia watu, enyi watu, innama ana bashar yushiku an yati ya rasulu rabbi faujib, mimi ni mwanadamu naweza kujiliwa ni mjumbe Mola wangu malakul mauti nikajibu, lakini wa inni tarikum fikum, mimi nawachia thaqalaini, zizito ziwili, ahaduhuma, cha kwanza kitabullah, fakhudhu bikitabillah wastamsiku bihi, shikeni Qur'ani, shikamaneni na Qur'ani, wa ahlu baiti. Mtume akasema kingine ni ahlu baiti, na waachia na ahlu baiti wangu. Kisha akakariri Mtume, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Sasa hebu tuangalieni hapa hadithi hii ambayo kwamba kumesema aliyosema ni dhaifu, lakini lau tufaradhie si dhaifu, lau tufaradhie si dhaifu, lakini hii nyingine kitab Allah wa itrati udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, hii la ghubara alayhi, haina vumbi, na hadithi sahih. Kwa nini kama nyinyi ni ansaru sunna hata siku moja hatujawasikia wa ahlu baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti? Hii kwa nini hamuitaki? Antum ansaru sunna wa ni'ma, lakini kwa nini kitabullahi wa sunnati lau pia ingelikuwa ni sahihi mathalan, lakini sikuna maratibu sahih katika ilmu almustalah, kuna maratibu sahih, hii haiwezi kupata ile. Wa ahlu baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, hii ni hadithi sahih. Sasa nyinyi kitabu Allahi wa sunnati, siku zote kitabu Allahi wa sunnati, maana yake mwatufahamisha nini? Kwamba nyinyi hamtaki ahlul bait. Hii ndio kadhia iliyoko na ndio kitandawili na kifungua.
Ni kwamba nyinyi hamuwataki ahlu baiti Rasulillah. Sasa siku ya kiyama ukienda ukipambana na mtume umwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nafuga ndevu zimefika hapa, navaa kanzu fupi mpaka hapa, lakini mtume ajua ahlul bait ilikuwa ukiwapiga vita. Hebu niambie, utaokoka kwa kufuga ndevu? Utaokoka? Mtume atakupenda kwa kuwa ulikuwa ukifuga ndevu, ukivaa kanzu fupi, lakini vita vyako ni ahlu baiti Rasulillah. Ahlu baiti Rasulillah huna habari nao. Siku moja tulipambana na mmoja, nikamwambia lakini kipimo hiki na hadithi hii kumesema haya. Akanambia ustadhi, hiyo wa ahlu baiti dhakirukumullah tuijua sisi pia, lakini bana ahlul baiti hawa tulionao. Lugha anambia hawa lakini tulionao. Nikamwambia kwani hawa na nini? Nikamwambia basi wewe fanya hivi, taja Hassan na Hussein na Ali na Fatima. Anaambia nikiwataja hawa nitaambiwa ni Shia. Sasa wewe huku hutaki na huku pia. Yani sasa wewe ni sunna gani? Sunna ya hawa ndio unaofuata wewe, ansaru sunna, lakini sio sunna sahihi, ni sunna unaopenda wewe ya hawa. Kwa hiyo kadhia kubwa iliyoko ndugu zangu, watu hawataki ahlul bait, na ndio utaona hadithi hii ambayo Mtume amekariri mara tatu katika Sahihi Muslim, katika kitabu Fadhaili Sahaba, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli. Hakutuambia udhakirukumullah fi sunnati, udhakirukumullah fi sunnati, udhakirukumullah fi sunnati. Na sanad tumeisikia, na nitakoma hapa bikulli adabin wa ihtiram, munisameh kwa sababu maneno yataka taaliki ya mzee wetu, pengine za kuwa ni sawa, nitapata dua kwa mzee wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu, kama ni ya makosa atayasahihishwa. Lakini huu muhadhara ilikuwa hautaki dakika 60. Nimekuwa na mmeniona nilivyokuwa nikirukaruka kwa sababu wakati hautoshi na maudhui ni marefu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huko sijui sasa hivi ni sheria wakati.
Maashara muslimin, inshallah kwa hizi dakika 7 tulizonazo tutamuomba mzee wetu baraka yetu Alhabiba Said Ahmad Ahmad Badawi atuzungumzie machache. Baada ya hapo tuweze kuadhini tuswali na tuanze hafla yetu ya Maulid. Tafadhali Sayyidina.
Shikilia. Ndio. Inua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale watu wa zamani walikuwa wana ishara zao za watu watoke wakiwa wamemaliza shughuli. Sisi huwa tukiangalia saa, nimeambiwa kuna hizo dakika 7. Sasa sioni saa yoyote ya kuweza kujua kumebakia dakika ngapi. Ule mfalme wa Kifursi alikiwaambia watu, mkiniona nimenyosha maguu basi yuani nataka mtoke, maanake wakati umekwisha.
Ule Herakla alikiwaambia, mkiniona nimekwenda nyaye basi ni ishara nataka mutoke, wakati umemalizika. Wengine wakamuuliza Ashabu. Ashabu ni mtu alikipenda kula sana, na watu walikuwa henda kwake kusikiza sikiza habari. Wakamuuliza, sasa ukitaka tutoke, alama yako wewe ni nini ukiifanya tutoke? Akaambia, mukisikia nimenena ya ghulam hati taam, tokani. Sasa nyinyi mutanifanyia alama gani huku niue hizo dakika 7 zimekwisha? Na hakuna kitu kiovu kama kupita wakati, si uzuri. Hata Mola alipotuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imewekewa wakati, ni kufundishwa fiqhul waqti, elimu ya wakati. Ukizidisha kitu utatukiza. Sasa wapi Muhammad Ali? Haya basi utanishiria wewe. Tusiwaweke watu, tutakuwa mathakili. Mimi nalikuwa naona kilichozungumzwa kimetutosha sana kabisa. Labda tuombe Mwenyezi Mungu taufiki na kabuli. Kumezungumzwa kadhia ya bid'a, na ni kadhia muhimu sana, na ulama kwa ufupi wameiwekea hukumu tano. Kuna bid'a ni wajib, na nadhani imezungumzwa hapa. Kuna na bid'a ni sunna, kuna bid'a ni haram, kuna bid'a ni makruh, kuna bid'a ni mubah. Nafikiri yamezungumzwa hapa na yamesikiwa. Shida ya ukaidi ndio italeta utata, matatizo ya kwamba hakuna bid'a mzuri, bid'a zote ni mbovu, hakuna bid'atun hasana. Na hili ni tatizo, kulitatua si uzito. Ikiwa kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala, kila bid'a uzushi. Hii kullu hini ina maneno yake, yani kila bid'a ni dhalala, itawezekana? Suala ziko mbili tu. Suala ya kwanza ni masahaba wenyewe pale Madina kulikiswaliwa Juma na watu huwa wako sokoni, ikawa kuna dharura iwekwe adhani katika janibu za soko za uraa, ili watu wafahamu kwamba sasa ni kukimbiliwa msikitini. Na wanapoingia msikitini, imamu akaingia, khatibu akatoa salamu, huadhiniwa adhani ya pili, na ikimalizika khutba ikaadhiniwa adhani ya tatu ambayo kwamba ni ile ikama. Hizi adhani ni tatu. Adhani sokoni aliyekuwa mwadhini, na adhani khatibu akiingia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hadhiniwa kama sura tuonao, na akimaliza kuhutubu huadhiniwa, yani ile ikama zote zihesabiwa ni adhani. Ushahidi tutakao hii tarikhi ya kuwekwa adhani ya nje ya msikiti kukumbusha watu wae msikitini Iliwekwa wakati wa Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman huko, Sayyidina Umar huko, Sayyidina Ali huko, masahaba wote walikuwa wako. Kisa Sayyidina Umar akalinena neno mpaka yeye uliko nalo neno la wenyewe. Sayyidina Umar alisema nahnu btada'nahu, sisi ndio tulioweka bid'a hini, sisi ndio tuloizusha. Tayari usiche kuniambia tayari. Sasa ikiwa hii adhani hini imewekwa na masahaba wao, na Sayyidina Umar akasema nahnu btada'nahu, nahnu btada'nahu, sisi ndio tulioiweka bid'a hii. Na huku tuambiwa kila bid'a ni dhalala, na hawa ni khulafai rashidina. Je, walikuweko katika dhalala? Swala hili ni nzito kujibika, lakini sisi ahlu sunna wal jamaa kulingana na kauli ya Al-Izz bin Abdussalam aliyoiwekea kaida hii bid'a, tukafahamu kuna bid'a ya upotevu, kuna bid'a wajibu, kuna bid'a mubaha, kuna bid'a mzuri, kuna bid'a makruh. Ndiyo itikadi yetu. Utaijua vipi? Utaijua utakapokuitia katika mezani. Ukiitia katika mezani ikadulisha kuwa ni wajibu, itakuwa ni wajibu. Ikidulisha kuwa ni sunna, ni sunna, wa hakadha mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi insha Allah taala, atilie baraka waliotupatia muhadhara hunu uliokuwa mwema, uliokuwa mzuri, na tuwe tutafaidika nao insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.